Na mtazamaji, Mahakama Kuu sasa hivi imeamua kulipiza kisasi kwa William Ruto siku chache tu baada ya William Ruto kuweza kuwaita majaji mafisadi. Hata hivyo, mahakama sasa hivi imeweza kubatilisha na kutaja kuwa maafisa wa polisi 1,000 wanaotarajiwa kupelekwa nchini Haiti ni kinyume na sheria. Mahakama sasa hivi inasema kuwa rais hana uwezo wa kupeleka polisi wa kawaida nje ya nchi. Mahakama Kuu ya Kenya imetaja kutumwa kwa maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti kuwa ni kinyume cha sheria na William Ruto ameweza kuvunja sheria ya taifa hili. Jaji wa mahakama ya juu Chacha Mwita aliamua kuwa huduma ya kitaifa ya polisi NPS na Baraza la Usalama la Kitaifa linalojumuisha Rais William Ruto hazina ya mamlaka ya kupeleka polisi wa kawaida nje ya nchi. Jaji huyo pia alisisitiza kwamba pendekezo la Kenya la kusaidia kupunguza mzozo wa kibinadamu nchini Haiti lilikuwa la heshima, lakini alishikilia kuwa utumaji kama huo unahitaji kufanywa kwa mujibu wa katiba ya Kenya. Nikirejelea baadhi ya taarifa zilizosambazwa na gazeti tofauti tofauti maarufu nchini, mojawapo ni Ghetto Radio ambayo iliandika taarifa ya majaji hayo ikisema, "An order is hereby issued prohibiting the deployment of police officers in Haiti or any other country otherwise than any compliance with Part 14 of NPS Act, he stated." Katika gazeti lingine maarufu mtandaoni la Kenyans.co.ke iliweza kunukuliwa taarifa hiyo ikisema, "Court rules that Kenya's police mission to Haiti is unconstitutional. Court rules that Kenya's police mission to Haiti is unconstitutional, prohibits deployment of Kenyan police to any other country." Mtazamaji, hili ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto siku chache tu baada ya kupokea pigo lingine la kuweza kubatilishwa kwa mpango wake wa nyumba za bei nafuu. Mwita alitoa uamuzi huo baada ya kiongozi wa Third Way Alliance Party, kumradhi, Ekuru Aukot kupinga uamuzi wa serikali wa kupeleka maafisa 1,000 wa polisi kwa misheni ya usalama nchini Haiti. Bunge lilikuwa limeidhinisha kutumwa kwa maafisa hao 1,000 wa polisi wa Kenya hadi nchini Haiti licha ya mahakama kuu kuzuia wizara ya mambo ya ndani kuidhinisha pendekezo la operesheni hiyo. Mtazamaji, hadi kufikia wa sasa Rais William Ruto bado hajaweza kujibu taarifa hii na tunasubiri endapo tu ataweza kutoa jibu lake au mtazamo wake kuhusiana na uamuzi huu wa mahakama, basi tutaweza kukuletea taarifa hizi hapa. Ili tu usiweze kupitwa na taarifa hizi, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Asante, na hii ni Simulizi Media.